Alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natusikia vyema?
Naam.
Tunakufuata vizuri Sheikh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Wa alaikum salam.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakusikia vizuri kabisa Sheikh.
Naam, shukran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukianza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema. Kama kawaida, kila siku ya Ijumaa huwa tukikutana kuna kikao chetu kitukufu min ajili ya kuweza kukumbushana mawili matatu kwa yale ambayo tumeghafilika kwayo au tumeweza kuyasahau. Na siku hii ya leo insha Allah tutakuwa na mgeni wetu ndugu yetu Abdurashid kutoka nchi ya Burundi, mwanafunzi ambaye yuko katika nchi ya Saudia huko, kunako mada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako nyumba ya binti yake Fatima. Kumejiri nini? Kumetokea nini? Kumezungumzwa nini baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na binti yake? Tuufungue uwanja huu kwa kumwachia ndugu yetu ili aweze kutupa yaliyojiri katika kikao hicho cha Mtume na mwanaye Fatima radhiyallahu anha. Karibu Sheikh.
Am kuntum shuhada. Ajili mweke.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mweke huyo. Si anaingia. Peleka nani hapo.
Ismail, ungepunguza sauti kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Tuanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ambaye ametukuka asiyekuwa na mshirika. Kadhalika tunazitaka ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na watu wa nyumbani kwake na wote ambao watakaoiga mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Mwanzo wa yote takukaribisheni na nikiufungua mlango katika siku hii ya leo katika muhadhara huyu kwa kuamkieni maamkizi yaliyokuwa mema, maamkizi ya Kiislam, ala wa huwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha na kwa kutuwafikisha kuweza kukutana sote kwa pamoja ndani ya muhadhara huu wa siku hii ya leo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yote ambayo tutakayoyazungumza katika mada hii ambayo tumeiandaa ndani ya siku ya leo iwe ndani yake kuzitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah tunufaishe kwa kile ambacho katuelimisha kwacho, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baraka ndani yake. Mwanzo kabisa, ndugu zangu, bila shaka anwani ya mada imetupitia na tukawa tumeisikia ya kwamba tutaishi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na binti yake Fatima radhiyallahu anha. Kuna nini ndani ya nyumba ya Fatima? Pametokea kipi na kwa nini tumzungumzie na kuizungumzia nyumba ya Fatima? Bila shaka haya ndiyo ambayo yatakayokwenda kutujuza zaidi sisi kuweza kuifahamu nyumba ya Fatima na kufahamu kile ambacho kilichojiri ndani ya nyumba hii ya Fatima.
Nitangulize utangulizi nikisema ya kwamba fi dhilali sirati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nartawi min ma'inin la yandab, ndani ya historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama bado tunaishi tukiwa ni wenye kunywa ndani ya kisima. Yani tunapozungumzia historia ya Mtume bado ni wenye kunywa kile ambacho kisichokwisha kwa mengi mazuri ambayo yaliyopatikana katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wananhalu min mawridin la yankadar, na vile vile tunachota kutoka katika rasilimali ambayo isiyoharibika ama isiyopungukiwa na jambo hata limoja. Innahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, tunayemsimulia tunayemhadithia ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akmala alkhalq, ndiye kiumbe ambaye aliyetimia kabisa, aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa mkamilifu, wa afdaluhum, na ndiye aliyekuwa bora, wa ashrafuhum, aliyetukuka Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ahabbuhum ila Allahi azza wa jalla, na ndiye ambaye anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Hadhihi alhayatu alkarima, haya maisha ambayo yanayotusimulia kutupa historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa hadhihi siratu almunifa li khairi alkhalq jadirun bi ahli alimani an yataamalu fiha. Hii historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii habari ambayo tunaipata usiku kucha ya kuhadithiwa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na uzuri wake na mazuri yanayopatikana, jadirun, ni jambo ambalo muhimu sana kwa watu ambao wanaomwamini Allah, an yataamalu fiha, kuweza kupata mazingatio ndani yake, vile vile kuweza kutafuta kigizo kilichokuwa chema kutoka kwake Mtume na kuweza kuishi pamoja nacho. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala qad amarana rabbuna azza min qailin wa hathana ala an naqtadiya wa nahtadiya bihadihi alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala katuhimiza, Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza ndani ya kitabu chake ya kwamba tuwe wenye kufuata mwongozo na mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qala Allahu jalla sha'nu, amesema Allah aliyetukuka ya kwamba laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Haya ni maneno ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala yuwatukumbusha na huturejesha kutuambia kwamba laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna kiigizo ambacho kilichokuwa chema. Ndugu zangu Waislamu, wa mahma kallabta fi safahati hayatika ya Abdallah, medama utakuwa ni mwenye kufungua kurasa za maisha zako, medama utakuwa ni mwenye kufungua chochote kile na kukisoma katika maisha yako, wewe mja wa Allah, fa innaka wajidun anna hadiya rasulillahi sallallahu alayhi wasallama huwa alminhaju alladhi la yazil, ni kwako kutambua na kuelewa ya kwamba mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, ima kiigizo chake Mtume sallallahu alayhi wasallama au mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio mwenendo ambao kamwe hauwezi ukapotea pindi utakaposhikamana nao. Watariqu alladhi man salakahu la yadhillu, na ni njia ambayo atakayeshikamana nayo kamwe hataweza kupotea. Innahu tariqu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, si njia nyingine bali ni njia yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa anta wajidun ya Abdallah anna fi akhlaqihi wa taamulatihi ma yaj'aluka takunu ala almanhaji sahih. Vile vile ni wewe kutambua na kuzingatia na kukubali ya kwamba katika kuishi kwake Mtume, katika miamala ya kwake Mtume, katika tabia zake Mtume sallama, yapo yale ambayo weye yatakayoweza kukuongoza kunako njia ambayo kwa nzuri kabisa, vile akakufikisha kunako yale ambayo yatakayoweza kukunufaisha.
ndani ya maisha. Fi hadhihi lahadhat, na katika nyakati hizi ambazo leo twakutana ndani ya darsa hili, ima ndani ya muhadhara huyu, naishu wa iyyakum mawqifan kariman, tutaishi pamoja katika kuzungumza na katika kuzingatia. Aliyefungua sauti ajaribu kufunga sauti kidogo. Wa fi hadhihi lahadhat, ndani ya nyakati hizi, enyi ndugu zangu Waislamu, enyi ambao mnaofuatilia darsa hili la siku hii ya leo, naishu wa iyyakum mawqifan kariman, tutaishi ama twaishi pamoja katika moja ya mafunzo ambayo yalikuwa kabisa kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fihi aladidu min alfawaid, ndani ya mafunzo haya kuna mazingatio na kuna faida zilizokuwa nyingi, allati tataallaqu bitawasuli linsani wa taamulihi ma ahli baitihi, ambapo kwamba mafunzo haya yatajiri sana katika kuturejesha na katika kutuzindua na kutufunza ni namna gani mwanadamu ataishi na taamul ama mwenendo upi ambao atakaoishi nao pindi ambapo atakuwa ni mwenye kuishi pamoja na watu wake, sawa ni familia yake, sawa ni marafiki zake, sawa ni watu wake ambao waliokuwa karibu. Wa aidan, na ndani ya haya tutakayoyatazama ndani ya siku ya leo, ndani ya haya ambayo tutaishi katika kuyazingatia kutoka katika historia ya Mtume, tarsumu minhajan fi kayfiyati hali almushkilat wa taamul ma'a al-akhta, itatupa kujifunza na kuelewa ni namna gani tutakavyoweza kuishi pamoja na matatizo, shida pindi ambapo zinapoibuka, ima makosa pindi ambapo yanapotokea, sawa ni kwetu sisi ama kwa wenzetu, ni namna gani tutakavyoweza kuishi pamoja na haya yote tunayoelezea. Watuwaddihu aidan tariqatan qawimatan fi man yanbaghi an yakuna alayhi al-insan min al-lutf wa adami al-ajala. Vile vile haya tutakayokwenda kuzungumzia katika siku hii ya leo yatatupa kutubainishia na kutufunza na kutuonesha kwamba ni namna gani mwanadamu atakikana kisawasawa ni mwenye kuishi ndani ya maisha yake, ayakuna alaihi linsanu, awe ni mwenye kuwa ni mwenye upole, awe ni mwenye kutokuwa na haraka, sawa ni katika kuibukwa kwa jambo aina lolote lile. Hadha almawqif, haya ambayo utakayoishi pamoja nayo ama lile ambayo utakalolizungumzia katika siku hii ya leo, thabitun fi sahihaini, imethibiti katika vitabu vilivyokuwa viwili ambavyo ni sahihi, ambayo ni ya Muslim kadhalika na ya Bukhari. Faqad rawahu al-imaman al-Bukhari wa Muslim fi akthar min mawdi' wa kadhalika al-Imam al-Bukhari fi akthar min mawdi'in fi kitabihi al-Jami' as-Sahih, haythu rawahu fi kitab as-salah wa fi kitab al-adab wa fi kitab al-istidhan wa fi kitab al-fadail, lima hadha al-waqi'ah min as-silati bihadhihi al-umuri wal-fiqh alladhi tadullu alayhi. Hii ambayo ama mada ya kwetu hii ya leo na ndani ya mazingatio tunayokwenda kujifunza kwa uzito wake, Imamu al-Bukhari ndani ya kitabu chake Al-Jami'u Sahih akaiandika hadithi hii ima habari hii mara zaidi ya mara moja ndani ya kitabu chake, kama ilivyosimuliwa na inavyoshuhudika katika kitabu chake, ndani ya kitabu Sala, ndani ya kitabu Al-Adab, ndani ya kitabu Al-Istidhan na kitabu Al-Fadail na sehemu tofauti, na kama alivyoandika Imamu Muslim ndani ya kitabu chake. Hadithi hiyo yaeleza vipi ndugu zangu? Hadithi aeleza Imamu Bukhari akisema kwamba an Sahli ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala ma kana li Ali radiyallahu anhu ismun ahabba ilayhi min Abi Turab wa in kana la yafrahu bihi idha du'iya biha. Jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bayta Fatima alayha salam falam yajid aliyan fi albayt faqala ayna ibnu ammiki faqalat kana bayni wa baynahu shay'un faghadabani fakharaja falam yaqil indi. Hadithi hii ni hadithi ambayo ameipokea Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi. Huu ni mmoja kati ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye ndiye anayetusimulia na kutueleza habari ya Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na binti yake Fatima. Kipi ambacho kilichotokea? Asimulia katika hadithi ya kwamba ma kana li Ali radhiyallahu anhu ismun ahabba ilayhi min Abi Turab. Huyu Ali ibn Abi Talib tunayemfahamu alikuwa hana jina ambalo analolipenda kama jina ambalo alilopewa nalo na Mtume sallallahu alayhi wasallam ambalo ni Abi Turab au Abu Turab. Na hili jina alikuwa ni mwenye kufurahi daima Ali pindi ambapo anapoitwa na mtu, yani mtu akakutana naye akamwambia ya Aba Turab, akamuita Ali, Ali yuwajawa pamoja na nini? Na furaha. Asema kwamba Sahl, mpokezi wa hadithi hii ya kwamba jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama mmoja kati ya masiku alikuja kutembea ndani ya nyumba ya binti yake Fatima. Alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallama, falam yajid aliyan fil bayt, alipoingia ndani ya nyumba tahamaki akamkosa Ali ndani ya nyumba yake, yani akamkosa Ali ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alayhi wasallama faqal, akamuelekea binti yake akamwambia, aina ibnu ammiki, yuko wapi mtoto wa ammi yako? Yani anamkusudia aina Ali, yupo wapi huyo Ali? Faqalat Fatima akasema kumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana baini wa bainahu shay'un faghadabani fakharaja falam yaqil indi. Asema kwamba kana baini wa bainahu, imetokea baina yangu na baina yake, yani baina yangu mimi Fatima pamoja na Ali, shay'un, jambo, faghadabani, akawa ni mwenye kunichukiza, akawa ni mwenye kunijaza hasira. Fakharaja falam yaqil indi, akatoka. Alipoondoka, lam yaqil indi ay lam yanam wasata an-nahar alqailula, yani akaondoka wala hakulala ile kwake kupumzika mchana, ambayo tunaitwa usingizi wa mchana, mtu kupumzika, hajalala hapa, bali ameondoka. Huyu ni Fatima anamueleza babaye ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam liinsani, akasema kumwambia mmoja kati ya watu waliokuwa kando zake, akamwambia undhur aina huwa, nitazamie wapi alipo Ali, yani nitafutie unieleze wapi Ali ameenda. Fajaa faqala ya Rasul Allah huwa fil masjidi raqid, ewe Mtume, yule baada ya kurejea kumtafuta Ali akaja akamweleza, ya Rasul Allah, nimeondoka nimemtafuta Ali, nimemkuta yupo msikitini amelala. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa muttaji'u, Mtume akaja hadi alipomkuta Ali amelala msikitini mahala pale, qad saqata ridauhu radiyallahu anhu an shiqqihi, akamkuta nguo yake amevaa, yani nguo yake ya chini, ridauhu, yani nguo yake ambayo imevaa Ali, saqata, imedondoka, yani an janibihi, asema kwamba fa asabahu turabun, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamkuta Ali amekwisha fanini, amejawa na vumbi na mengineyo. Faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yamsahuhu anhu wa huwa yaqul qum aba turab, qum aba turab. Mtume sallama akaanza kuiondoa ile vumbi ambayo iliyopo kwa Ali ambayo imemrukia pasina ya kutambua, akimwambia qum aba turab, qum aba turab, nyanyuka ewe aba turab, nyanyuka ewe aba turab. Ndugu zangu, hii ni nasi ya hadithi, hii ndio matni ya hadithi yote kwa ujumla, namna ilivyopokelewa kwa Bukhari kama alivyosimulia. Hii hadithi ina nini ndani yake? Kuna yapi ambayo tunayozingatia na kujifunza ndani yake?
Nitachokuombeni enyi ambao mnaofuatilia darsa hili la leo, tuwe makini sana katika kuichambua hadithi hii. Wana wazuoni wameihadithia hadithi hii na kuielezea faida zinazopatikana ndani ya hadithi hii, ambapo hapa yatusimulia habari ya Mtume ndani ya nyumba ya binti yake Fatima. Na mada hii ya siku hii ya leo nitaishi pamoja hasatan nikielekeza kwa aina fulani ya mada hii kwa wale ambao ni waliomo ndani ya majumba, hasatan mume na mke. Na haitokuwa kwamba ikiwa kwamba tutaielekeza jumla zaidi kwa yule ambaye aliyomo ndani ya ndoa, ima wale ambao wanaoitwa kwamba ni mume na mke, kwamba ndio ambao wanaostahiki kuweza kuisikiliza peke yao, wengine itakuweje? Bali tutasema kwamba hata wasiokuwepo ndani ya ndoa, haya ambayo yaliyosimika ama yaliyotokea, yaliyojiri ndani ya nyumba ya Fatima pamoja na baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, yatosha kwako ewe ambaye unayefikiria kuingia ndani ya ndoa. Ima yatosha kwako kuwa ni darsa na funzo kwako wewe ambaye uliyekuwa na urafiki na mtu yoyote, yatosha kwako kuwa ni mazingatio kuweza kuyazingatia. Walimadha hadha alhadith, na kwa nini tuizungumzie hii hadithi peke yake, ingawa zipo faida nyingi ambazo watu wanatakiwa kuweza kuzifahamu, zipo faida ambazo watu wanatakiwa kuweza kuzizingatia. Majibu ni kwamba kuzungumza kwetu kwa darsa hili la leo, lianna alaqatu baina az-zawjayn hiya alaqa takamul wa mawaddatun wa rahma, kwa kuwa maisha baina ya wanandoa wawili ni maisha ambayo yamejengeka baina ya nguzo hizi muhimu, takamul, yani kutimiza pale ambapo palipokuwa upungufu. Kwa huyu kuna upungufu, aja mwenzake kuja kumuondolea ule upungufu ili kuweza kukamilishana baina yao. Wa mawaddatun, na ndoa ama alaka, mafungamano baina ya mume na mke yamejengamana chini ya kupatikana upendo baina hawa wawili. Kadhalika wa rahmatun, na kupatikana kwa huruma baina yao. Walimadha hadha alhadith, na kwa nini tuzungumzie hii hadithi? Lianna wuquu almushkilati
Le gilet qu'ils t'ont prêté.
fi hayati zawjia huwa amrun hatmi.
Elle avait un moto.
Tunazungumzia hii mada kwa sababu gani? Kwa sababu jambo la kutokea kwa matatizo ndani ya maisha ya wanandoa ni jambo ambalo halina shaka ya kwamba haliwezi kukosa kutokea. Mahma kanat alaqatu qadimatan au watidatan au qawiya, mahma kan, licha ya kwamba haya maisha ima haya mafungamano ima huyu uhusiano baina ya hawa watu wawili watakuwa na uhusiano kwamba wameishi wamependana huko miaka na miaka hadi sasa wamefikia kuishi pamoja, ni lazima mashakil na matatizo yatakuja kutokea baina yao. Wa hadha, haya yote tunayoeleza sio kwa wanandoa tu peke yao, bali hata leo twadiriki kuweza kuyaona mbele ya macho yetu ya kwamba matatizo hayatokei baina ya wanandoa tu peke yao, bali yatokea hata kwa marafiki ambao wamejenga hata biashara kwa pamoja, bali yatokea hata kwa marafiki ambao hawana uhusiano wa kibiashara, yani wakawa na uhusiano wa kirafiki tu wa kawaida, ama ndugu kwa ndugu yake, ima mkubwa kwa mdogo. Haya yote tunaweza kutokea. Na mithali ambayo wanaeleza Waarabu wasema kwamba yahsulu an ta'udda al-asnamu al-lisana, ni daima kwamba itatokea kwamba meno lazima ipo siku tu yatakuwa ni yenye kula ulimi, yani ulimi na meno ipo siku vitakuja kugongana, ghafla tu ikaja kuja kutokea. Lakini mithali hii inatufunza kitu gani?
Ikiwa kwamba meno na ulimi haviachi kuweza kukutana, yani ukakuta ghafla tu mtu unasikia amesema nimejila meno ama nimekula meno kwenye ulimi wangu, ni ghafla imetokea, mtu hajui. Lakini licha kutokea kwa hivi viungo viwili ambavyo labda vitaleta hisia za maumivu katika mwili wa mwanadamu, lakinnahuma la yatasaramani bal yastamirani fi amaliyati intaji alkalam. Licha ya yote, hakuna siku utasikia kwamba mtu ameacha kuto kusema tena. Hapana, bali atadumu, atazidi kusema, ingawa ulimi wake atakuwa na maumivu, ingawa kwamba atakuwa kwamba amepata maumivu kwa kupitia viungo vyake ambavyo vilio ndani ya kinywa chake, na hatoacha kula kwa kuwa kwamba meno ama yasema kwamba amejila meno yani, au kwamba ulimi wake umepata na maumivu kutokamana na meno yake akaacha kutumia chakula chake. La, bali vile viungo viwili vitashikamana, ndivyo ambavyo vitakavyoandaa maneno na ulimi utakuja kuyatamka, bali hivi viungo ndivyo ambavyo vitakuja kuandaa chakula kisawasawa, na mtu atakitumia, atashiba na atapata afya iliyokuwa njema. Hii ndio sababu ya sisi kuzungumza haya maneno. Fahadha huwa alkhilaf, na haya ndiyo matatizo na ndiyo utofauti ambao leo tunaishi nao katika maisha. Yutajawaz mahma kana, patatokea utofauti wa fikra, utofauti wa kutokuelewana, yapo mengine ambayo yutajawaz, hupuuzwa, huacha yapite tu yaendelee, wayualaju watastamiru alalaqa, na yanatibika, na mengine ule uhusiano ukazidi kushikamana, kuishi pamoja. Kadhalika tusahah, kadhalika hubadilishwa, kuondolewa uchafu na kuwekwa kuwa kwa uzuri. Twarejea katika hadithi kuweza kuzitazama ni faida tunazozipata aina gani ndani ya hadithi. Asema Hasan ibn Sa'd as-Sa'idi kwamba jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila baiti Fatimata falam yajid Aliyan fil bait. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuja katika nyumba ya Fatima. Alipokuja akawa amemkosa Ali radhiyallahu anhu. Haya maneno yanatupa mazingatio yapi? Hapa yakuja kutubainishia ya kwamba fihi dukhulu walidu zawja bibaiti ibnatihi walau min ghairi idhni zawji, kwamba baba wa binti hana yeye makosa ya kuja kumtembelea binti yake ndani ya nyumba ambayo kaolewa kwayo binti yake pasina kuwepo kwa ruhusa ya mume. Na haya ni mambo ambayo ukija ukataamal na kudiriki, wa in kana hadha al-amru fi ba'd al-'adati wa ba'dhum ya'dunahu aiban, ingawa kwamba baadhi ya sehemu fulani, ima baadhi ya ada, ima baadhi ya mila za watu, haya wayachukulia wakasema kwamba ni aibu, ni aibu baba kwenda kumtembelea binti ni aibu baba kwenda kutembea ndani ya nyumba ya binti yake. La, haya yakuja kutubainishia ya kwamba Mtume sallama aenda kumtembelea binti yake pasina kuwepo kwa taarifa ya mkwewe, pasina kuwepo taarifa ya mume wa binti yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama aturejesha na kitwambia kwamba fihi tafaqudu alwalidi banatihi baina alhini wal akhar. Mtume atupa funzo na kutuambia kwamba enyi wazazi, rejeeni kuwajulia hali watoto zenu, sio baada ya kuisha kuwaozesha wakaenda mkawatupilia hivyo hivyo, hapana, bali pata kujua anaendeleaje mwanao, vipi hali yake, vipi aishi na mumewe, vipi mambo kama haya. Haya ni mafunzo twapata kuyadiriki mimma yustafadu fi hadha alhadith. Wa fihi lama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kadhalika tastafidi kutoka katika hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja aingia ndani ya nyumba ya Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomkuta Ali hayupo, Mtume sallama akamwelekea Fatima akamwambia, aina ibnu ammiki, yuko wapi? Yuko wapi mtoto wa ami yako? Ali ni mtoto wa baba yake mdogo na Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Yuko wapi huyu? Sikiliza, mmoja kati ya wanawazuoni anatueleza faida ambayo inayopatikana katika haya ndani ya hadithi hii. Yaqulu al-Allama Shamsuddin al-Kirmani fi kitabihi al-Muhafil, ndani ya kitabu ambacho mwanawazuoni huyu Shamsuddin al-Kirmani ameandika ambacho ni Al-Kawakib ad-Darari fi sharhi Sahih al-Bukhari, akaandika akasema kwamba yaqul inna qawlahu sallallahu alayhi wasallam li Fatima, ya hakika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa binti yake Fatima alipomuuliza aina ibnu ammiki, yuko wapi, yuko wapi ibnu ammi, yuko wapi? Taomba kwa samani kwa mzee wetu angetoa sauti au abakize tu video. Asema kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomwelekea kumuuliza binti yake akimwambia ya kwamba aina ibnu ammiki, yuko wapi, yuko wapi mtoto wa baba yako mdogo, ambaye baba yani ibnu ammiki, mtoto wa ammi yako. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama hakutumia lugha ambayo tumeizoea kusema kwamba aina zaujuki, yuko wapi mume wako? Mtume sallama, tazama, anatumia uslubu ambao ni tofauti na sisi tumezoea, au hakutumia kumuuliza aina Ali. Anajibu haya maneno, anamwambia, anasema imamu huyu mwana wa zuoni Al-Kirmani ya kwamba qultu la'allahu sallallahu alayhi wasallama fahima ma jara bainahuma, Mtume sallallahu alayhi wasallama huenda alipata kudiriki na kuyaona yale ambayo yaliyoweza kutokea, ama kwamba kuna jambo ambalo limetokea baina ya hawa wawili. Faarada Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kwisha kulidiriki ama kuliona kwamba hakuna usalama baina ya hawa watu wawili, Mtume akataka kuweza kulinda na kuweza kufanya nini? Kuchunga ule undugu ambao uliopo baina ya hawa wawili, licha kwamba ni mume na mke, akaweza kuulinda Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa maneno ambayo yaliyokuwa machache. Ndio akamuuliza binti yake, aina ibnu ammiki, yuko wapi mtoto wa ammi yako? Haya ndiyo ambayo ameeleza huyu mwana wa zuoni. Fakaannahu yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallama kana kwamba anamwambia binti yake, yabnati Fatima, ewe binti yangu, ewe Fatima kipenzi wangu, ewe Fatima, in kana waqa'a bainakuma shay'un, ikiwa kwamba pametokea jambo lolote baina yenu, yani baina yako na mume wako, yani kwa yeye Mtume salama kumuuliza yuko wapi mtoto wa ami yako, kana kwamba Mtume anampa ujumbe. Fatima anamwambia ikiwa kwamba pametokea jambo lolote baina yenu nyie wawili, fa innahu ghaira annahu zawjun laki fa innahu ibnu ammiki, ikiwa kwamba pametokea ugomvi ama utofauti wa fikra baina yenu, lakini usisahau licha ya kwamba ni mume wako, yeye ni mtoto wa ammi yako. Ni mtoto wa nani? Wa ammi yako. Mtume sallama na Ali wana uhusiano wa kifamilia. Wala shakka anna lilqaribi ma laysa lighairihi min as-silati wal mawadda, na haina shaka kwamba sote ya kwamba wenye uhusiano wa kiundugu baina yao hawa ndio ambao ni zaidi kuweza kufungamana na kujenga undugu wao pasina kuweza kutenganishwa na jambo lolote. Mtume sallallahu alayhi wasallama azidi kutupa mafunzo, ikisimuliwa kutoka ndani ya hadithi hii Asema mpokezi ya kwamba Aisha, Fatima radhiyallahu anha qalat, akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuuliza yuko wapi mtoto wa ami yako, akamwambia kana baini wa bainahu shay'un, pametokea jambo baina yangu na yake, lipo jambo ambalo limejiri kwangu mimi na yeye. Yani Fatima anamwambia Mtume, ya Rasulullah, pametokea, pako kitu ambacho kimetokea baini shay'un, yani jambo ambalo si kubwa, jambo lidogo. Subhanallah, taamal, kiria na uzingatie ewe ndugu yangu, taamal haya ambayo Fatima amweleza baba yake, na utazame namna gani akili ya Fatima, ingawa kwamba pametokea jambo baina yeye na mume wake, lakini Fatima akili yake haijafanya kuweza kupotea, ima hisia za maumivu alizokuwa nazo hazijamfanya kuweza kupoteza, kuweza kuidiriki akili yake na kuweza kumuongoza kisawasawa. Aisha anamuelekea, anamwambia kana baini wa bainahu shay'un, Mtume, ni jambo tu limetokea lidogo ambalo lioko baina yangu na yake. Taamal haya maneno ya Fatima yaliyokuwa madogo, na utaamal katika wakati ambao tunaishi nao, mahma kan au la qaddar Allah au in hasal, yanapotokea baina ya mume na mke, labda utofauti wa fikra, mke ametoa jambo fikra fulani, mume akawa si mwenye kumsikiliza, ama tahamaki mume akawa si mwenye, labda kwa message tu kwa WhatsApp, mke amemwandikia message mume wake, vipi utakuja saa ngapi? Akachelewa kumjibu. Hapo yaanza kuibuka maneno ambayo utamsikia mmoja akasema kwamba umeona tabia yake, haniheshimu huyu, hata message yangu dakika 30 mpaka hivi hajajibu. Au pametokea tofauti tu ndani ya nyumba, mume amekaa kimya, ameenda, umeona dharau zako, la tukadiruni, hauniheshimu, haunitukuzi, haunipi nafasi yangu kama mke, haunijali, haufai nini. Fatima anatupa darsa, anatuambia kwamba kana baini, anamwambia baba yake, kana baini wa bainahu shay'un, tume pametokea jambo ha? Yani amrun basit yasir, jambo lidogo, si likubwa ya Rasulullah. Lakini tazama mazingatio mengine ambayo katika maneno haya madogo tu anamwambia pametokea jambo lililo lidogo. Hadi sasa bado wewe na mimi tunajiuliza ni kipi ambacho hichi kimetokea baina ya Ali na mkewe, hadi Ali kutoka nyumbani hadi mtume kumuuliza binti yake. Sikiliza, hadi sasa hatuelewi, na hadithi ilivyotueleza kama tulivyoisoma kabla haijatusimulia ni lipi tatizo baina yao. Huna tunapata kuelewa na kuzingatia ya kwamba anna Fatimata, kwamba Fatima huyu lam tadhkuri almushkila, hakupata kuweza kuhadithia matatizo. Yapi tunayoyasoma, yapi tunayoyazingatia? Fafihi anna zawjata la tukhbir ahlaha bi ayi mushkila. Tuwazingatia na kujifunza kwamba wewe kama mke, wewe kama wewe mume au mke, linapotokea tatizo usiwi na haraka sana. Tayari hapo hapo umemwandikia, umemtafuta mama, umemwandikia mama, huyu mume akwage ananiheshimu, namwandikia message dakika 30 mpaka hivi hajanijibia. Mume ndio huyo, ewa amemwandikia rafiki yake, unaona huyu mwanamke hana hata heshima na mimi, sioni vipi tunavyoishi mimi na yeye. Tazama Fatima anaambia ya Rasulullah, kana baini wa bainahu shay, ametokea ni jambo tu, lakini hadi hivi wewe hadi mimi hatuelewi lipi tatizo ambalo liliweza kutokea. Hapa tuadiriki kutambua ya kwamba kwa mume au mke, na hasatan kwa mke, usiwe ni mwenye haraka sana kuelekea kwa familia na kuieleza habari ya matatizo ambayo ulilolipata, medama ni tatizo lidogo tu peke yake. Katika masikitiko yaliyokuwa makubwa leo, wamkuta mwanamke tu ama mke ndani ya nyumba, labda mume hajapata kuweza kumwachia kile alichokuwa na kiita ama ruhusa hajampa, tayari amepandisha kana kwamba ni hukumu ambayo inatakiwa kuweza kukatwa kichwa cha mtu. Ameeleza familia, amemweleza mama, amemweleza mjomba, amemweleza nani. Mambo mengine nenda kwanza kidogo, illa idha kanat almushkilatu kabira, ila itakapokuwa tatizo ni likubwa, Sawa, mume ndio hivyo tabia yake ni mwenye kumpiga mke. Sawa, mume ndio hivyo tabia yake ni mwenye kumdharau, yani tabia, jambo ambalo limekuwa likubwa kabisa. Ndipo sasa yasema kwamba twajifunza kwamba tafuta, elekea ule ambaye ni mwenye ukaribu hasatan na wewe, kama ni mzazi wako, kama ni mama yako, kama ni nani, mueleze tatizo ambalo ulikuwa nalo, na huku ukitafuta msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wafihi, ndani ya haya maneno ambayo yaliyokuwa machache, Fatima anamwambia baba yake ya kwamba pametokea jambo baina yangu na yake. Fihi annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndani ya haya maneno Mtume kamwe hakuweza kufanya nini? Hakuweza kumwekea uzito binti yake. Akamwambia, binti yangu ana tatizo gani? Binti yangu umepatwa na nini? Nieleze tatizo lipi, shida ni ipi ndani ya nyumba yako, kana kwamba mbona sikuwa na furaha. La, lianna almaqam huna maqamu sulh, kwa kuwa nafasi hii tatizo lilikwisha anguka tayari, Mtume amediriki kuliona kwamba kuna tatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambua kwamba si sehemu ya mimi kuweza kutaka kutambua kosa ni lipi, si mimi kuweza kudakik nimuulize binti yangu nisimulie kipi kilichotokea. Hapana, Mtume akaelewa na akatupa darsa na kutufunza ya kwamba hii ni sehemu kwanza kuweka suluhu, kwanza mambo yaweze kupoa, kisha baadaye ndio tufanye nini, tuweze kuyatafutia suluhisho. Na hapa twaja kudiriki kuyapata mafunzo ya kusema kwamba baadhi al-ahali wasadiqat au al-asdiqa yasubuna al-milhu ala al-jurh. Masikitiko ni kwamba baadhi ya familia, baadhi ya marafiki, hasatan waliokuwa na ukaribu na mke, baadhi ya marafiki wale ambao waliokuwa na ukaribu na mume, pindi ambapo ima huu ni mume wa fulani ambaye ni rafiki kwa mwenzie, ama huyu mume ambaye kaenda kuwahadisia wenzie, hivyo hivyo huyu mume afanyaje kuwaelezea marafiki zake? Yasubu almilhu ala aljurh, huchukua ni kana kwamba amechukua chumvi kuiweka juu ya nini? Ya kidonda. Na bila shaka tunatambua mwenye maumivu, mwenye majeraha, ukaenda ukachukua chumvi ukaweka juu kwenye kidonda chake, kipi ambacho kitakachotokea? La shaka kwamba ni kumzidishia maumivu na mengineyo. Na hawa ndio marafiki ambao tunakao kuwa nao, na ndio maana atufunza na kutueleza ya kwamba usiwe ni mwenye kuharakia kuieleza familia tatizo ambalo ni dogo tu ambalo unaweza mkalisuluhisha baina yenu. Na haya ni katika matatizo ambayo wengi twasibiwa nayo katika maisha ya ndoa, ndani ya maisha ya marafiki na mengineyo, hadi Mtume akahadisi akaeleza ya kwamba laisa minna. Mtume anasema katika hadithi ya kwamba laisa minna, hayuko pamoja nasi, yani hayuko pamoja nami Mtume, man khabbaba imra'atun ala zawjiha, mwenye, yani sikiliza haya maneno ya Mtume, laisa minna, hayuko pamoja nasi. Mtume anakataa. Katika riwaya zingine kama ilivyo hadithiwa ya kwamba laana Allahu, amemlaani Allah subhanahu wa ta'ala, man khabbaba imra'atun ala zawjiha, mwenye kusababisha mke kuweza kumchukia mume wake, mwenye kusababisha mke kuweza kuharibu ndoa baina yake na mume wake, huyu amelaaniwa na Allah, huyu hayuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fatima anamwambia Mtume, kana baini wa bainahu shay'un, Mtume ni jambo tu limetokea baina yangu na yake. Faghadabani, faghadabani, sikiliza haya maneno, subhanallah. Faghadabani, akawa ni mwenye kunichukiza, akawa ni nini? Ni mwenye kunichukiza. Hapa wana wazuoni katika lugha ya Kiarabu hueleza ya kwamba baadhi katika vitendo katika lugha ya Kiarabu huwa vinakuja katika bisighati almufaala. Pindi vinapokuja katika sighati almufaala huwa ni vyenye kushirikiana baina yao kwa vingine, bimaana kitendo Hakiwi kwa mtu mmoja, bali lazima kipatikane kwa kupatikana mshirika, kisha vikawa lenye kuungamana, ndio panaleta sighatul mufaala. Haya yanatufunza maneno gani? Sikiliza ya Abdallah, zingatia haya maneno ambapo yatupa mafunzo ambayo utakuja kuyadiriki kutoka katika maneno haya ambayo yaliyokuwa mazito. Anasema Aisha Fatima kwamba faghadabani, akanichukiza, bimaana anna alfi'lu qama bihi aktharu min shakhsin, kwamba kitendo hichi hakukitenda ye mwenyewe bali alitenda na mwingine. Bimaana akanichukiza, bimaana mimi nimemchukiza na yeye vile vile akanichukiza. Tazama haya maneno ya Fatima radhiyallahu anha. Fatima anaambia Mtume amenichukiza na mimi nikamchukiza. Kaannaha taqul, kana kwamba anasema Aisha anaambia kilana mushtarakun fil ghadabi wal khata, sote tumeshiriki katika kujenga hii hasira na hili kosa linalopatikana. Fatima kaannaha taqul ya Rasul Allah ya abi ana mukhti'ah wa Aliyun mukhti'. Fatima anaambia ya Rasul Allah, ewe baba yangu, mimi nimekosea na Ali na vile vile naye amekosea. Kilana mushtarikun fil khata, sote sijasalimika wala yeye hajasalimika. Ya Allah, ilioje uzito wa maneno haya, ulioje ukubwa wa maneno haya, ulioje wa elimu iliyokuwa nzito. Lau kwamba darsa tungelifaidika neno hili tu limoja, ingelitosha sisi kuishi na faida iliyokuwa kubwa ambayo tulifaidika katika darsa hili. Lipi ambayo tunalofaidika? Hadha amrun adhimun wa huwa al-insafu fi waqti al-mushkilat. Hapa twafaidika jambo lililokuwa likubwa ambalo ni uadilifu wakati wa matatizo. Uadilifu wakati wa matatizo. Masikitiko ni kwamba leo mume kama mume au mke kama mke, sawa na wenzie pamoja na mke na wengine, anapokaa hawi ni mwenye kuwa tayari kuweza kudiriki na kuonyesha kwamba mimi kama mimi na mimi nina pasenti fulani katika hili kosa kuweza kutokea. Mathalan, mume anakaa anasema kwamba mke wangu, mimi sifurahii nikitoka nje na waona wake ambao ni wazuri, wamependeza, mashallah, wananivutia. Lakini unapokuja kukaa na kutazama, ukatazama hali ya mke wake, mume ameshindwa hata kuweza kumnunulia vipodozi mkewe, ameshindwa mume huyu kumnunulia vipodozi mkewe, kisha anasikitika baadaye, ambaye huyu mke gani ambaye mimi siyawezi yani kunionyesha sura ya bashasha, uso wake ndio hivyo basi, hali kama hiyo. Kumbe inakuja kutupa kudiriki kuonyesha ya kwamba sote tunapokwenda kuyatazama matatizo lazima tuweke mbele ya macho zetu darubini ya kutuonesha ya kwamba lazima tuwe waadilifu katika matatizo. Na Allah anatueleza ya kwamba wa idha qultum fa'dilu, mtakaposema basi kuweni waadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala kwa kuwa nyie mna uadui, yani mke amekuchukiza, ima mume amekuchukiza, yani mna hasira, unaenda kumhadithia ama kwenda kuzungumzia matatizo, unashindwa kuwa mwadilifu, kujerejea na kuzaa kwamba kumbe na mimi nina makosa, kwa nini na mimi sitazame makosa yangu? Ikiwa kwamba mume na yeye atatazama tutaishi vipi? Kumbe ikawa ni katika hali ya nini ya kuweza kuwa waadilifu katika hali zote. Fatima anamwambia baba yake faghadabani, yani akanichukiza, lakini kosa lake si kwamba ni yeye peke yake, hapana, bali na mimi nimeshiriki katika kosa hili, maana sote tufanya nini? Tumeingiwa na hali kama hiyo. Fatima radhiallahu anha asema kwamba falam yaqil indi, baada ya kuisha kunichukiza, falam yaqil indi, hakuweza kukaa hapa kando zangu mimi, yani hakuweza kukaa kubaki pamoja na mimi kulala mchana. Yani picha nyingine inatueleza kwamba kana kwamba ilikuwa ni ada ya Ali mchana anakaa nyumbani kwake na kupumzika, lakini hiyo siku baada ya kubishana kwa kauli, baada ya kutokea kwa tatizo, Ali hakuweza kulala nyumbani. Kipi kilichotokea?
Ali akawa ni mwenye kuondoka. Yaturejesha na kutueleza ya kwamba fihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume hapa anaturejesha katika mafunzo haya ndani ya mazingatio, ndani ya kisa hiki ya kwamba Mtume anatupa funzo ya kwamba alipomsikia binti yake ni mwenye hasira, mwenye ghadhabu, amejawa na simanzi nini na mengineyo, Mtume hakuweza kumtupilia, bali akaa pamoja akaweza kumsikiliza. Na hakuna jambo ambalo analolipenda mwenye hasira kama kukaa na kuweza kumsikiliza. Na leo katika moja ya matatizo ambayo unamkuta mume labda amekosea kwa mkewe, badala ya kumsikiliza mume amefika tu nyumbani yuko busy na simu yake, au mkewe amemkosea mumewe, badala ya kumsikiliza yuko kando na TV yake anatazama tu, wala hakuna cha kuweza kudiriki kumtafuta mumewe. Mume amejawa na hasira, mume anajawa anamtazama, vipi unimfanye nini? Tayari ghadhabu na mengineyo yanaanza kumwingia ndani ya moyo wake. Wafihi, na hapa twadiriki tena kuzingatia na kuelewa ndani ya maneno haya kwamba Ali hakukaa kuweza kubaki nyumbani kwake na kulala mchana, bali aliweza kuondoka. Naturejesha kutuonyesha kwamba ulioje uzito wa akili na mazingatio ambayo huyu Ali aliyokuwa nayo radhiallahu anhu. Ali alitambua ya kwamba mimi kubaki kwangu hapa nyumbani nina hasira na mke wangu tayari ana hasira, hili huenda linaweza kuwa chanzo cha kuchochea ghadhabu zikazidi, hasira ikazidi, na shaitani kuingia baina yetu, kati yetu sisi wawili. Na ndio hivyo walivyosema Waarabu katika mithali yao kadiman, wakasema ya kwamba idha dufia ash-sharru al-azimu bimithlihi tahassala sharrun thalithun wa tawallada, kwamba idha dufia ash-sharr, pindi ambapo utakapokwenda kuiondoa shari kwa shari nyingine kubwa, yani shari iliyokuwa kubwa ukaenda kuiondoa kwa shari mfano wake, ikawa shari nyingine, basi huleta shari ya tatu ambayo itakayokuja kuzaliwa hapo. Wa amsat dawa'i ashar, asema kwamba na hapo itatokea kwamba baada ya kusha kutokea kwa shari ya tatu likawa ni yenye kuendelea na kuendelea katika hali kama hiyo ya watu kuishi katika matatizo. Hivyo ndugu yangu, zingatia na uelewe ya kwamba asharru la yudfa'u bishar, shari siku zote haiondolewi kwa shari, shari haifutwi kwa shari. Wannaru la tudfa'u binnari, na moto hauwezi ukazimwa kwa moto. Man yulaqi nnara binnari yazidha lahaba, mwenye kuweka moto, yani akachukua moto akaongezea kwenye moto mwingine, huzidishia moto fa nini kuweza kuwa mkali zaidi, na hapo kuja kuzimisha itakuwa ni vigumu mtu kuweza kupata nafasi kama hiyo. Ali aondoka nyumbani kwake, anaepusha shari, aende atulie kwanza, hasira zake zikae sehemu moja, na mke naye hasira zake zikae sehemu moja, kisha baadaye arejee nyumbani. Anasema akisimulia habari fi tabaqati al-Hanabila, mmoja kati ya wapokezi asema kwamba akimhadithia imam ambaye ni Imam Ahmad ibn Hanbali ya kwamba sami'tu Aba Abdillahi Ahmad ibn Hanbali yaqul, alimsikia Ahmad ibn Hanbali akisema kwamba aqamat ma'i Ummu Salih, aqamat ma'i Ummu Salih 20 sana fama ikhtalaftu ana wa hiya fi kalima. Asema kwamba nimeishi mimi pamoja na Ummu Salih, mama yake Saleh, yani katika baadhi ya tahqiqat wakasema kwamba la, bali ni Ummu Abdillah, kwa kuwa ndiye ambaye aliishi naye muda mrefu takriban miaka 28. Asema kwamba nimeishi, yani almuhimu ashahidi ni kwamba nimeishi naye huyu mke wangu miaka 20, miaka 20. Famakhtalaftu ana wa hiya fi kalima, sikuweza kutofautiana siku hata moja kwa neno hata hili hata limoja, yani sikuweza siku hata moja kuweza kutofautiana pamoja naye. Haya ni maneno ambayo ukiyasikia yatakuchanganya, lakini sikiliza ufasiri wa haya maneno ni haya. Asemaje? Famakhtalaftu fahuwa lam yaqsud annahu ma waqa'a ay ishkalan batatan. Imamu Ahmad kwa haya maneno aliposema Sikuweza kupata utofauti siku hata moja wa neno hili ni moja baina yangu na mke wangu. Imamu anatuashiria kwamba si kwamba hapakutokea matatizo, hapana, bali alitokea matatizo. Wa innama yuqsadu annahu waqa'a khilafun lakinnana adarnahu bitariqatin jayyida, bali nalo kusudiwa ni kwamba hapakutokea tatizo, bali hapakuweza kutokea utofauti siku hata hii hata moja, kwa kuwa sisi yani baina yake Imamu Ahmad pamoja na mkewe waliweza kuweza kuyamaliza utofauti ambao uliotokea. Kumbe leo tunakuja kudiriki kuona ya kwamba mengi yanayotokea ambayo leo sisi tunaita ni matatizo yametokamana na utofauti tu. Yametokana nini? Na utofauti. Takhayal mtu ambaye mume afikia daraja ya yeye kuweza kuto kusemeshana na mkewe kwa kuwa amempikia chakula ambacho kina chumvi nyingi. Utofauti tu. Huyu mume halagi chumvi nyingi, hapendi chakula chenye chumvi nyingi, hapendi chakula chenye mafuta mengi. Ghafla tu mkewe imetokea siku ya siku, la qadara Allahu, ameweka mafuta mengi au chumvi nyingi, tayari utofauti. Na hapo wote wamezaa, wamesema tuna matatizo, lakini si tatizo bali ni utofauti. Imamu Ahmad anatuambia aqamat ma'i Ummu Salih 20 sana fama ikhtalaftu ana wa hiya fi kalima, miaka 20 sikuweza kutofautiana mimi na yeye kwenye neno. Bimaana waliweka misingi, mimi sipendagi chakula chenye chumvi nyingi, akatambua Ummu Saleh. Mimi sipendagi chakula chenye mafuta mengi, mimi sipendagi kadha. Yani akatambua mke majukumu ya mume wake, akatambua asichokipenda, kisha wakaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Wapi tuzipate ndoa zenye hali kama hii? Wapi tuwapate wenye kudiriki kuyatambua mambo kama haya? Huna nataalamu amrun adhimun, hapa twapata kudiriki jambo lililokuwa likubwa ndugu zangu, jambo lililokuwa lizito kabisa, wa huwa fannu taghaful, fan at-taghaful, fani iliyokuwa kubwa. Wallahi wa uqsim billahi, kwa mara nyingine namuapa Allah kwamba hata ukawa ni mwenye cheti cha PhD, achana hilo, zaidi yake cheti kikubwa zaidi ya hilo, ukawa haufahamu haya ambayo yanayoitwa namna gani ya kuweza kujua namna ya kuwa mpuuzi, katika lugha ambayo itatuelewesha sote pamoja. Kwa upuuzi tunaomaanisha kwamba baadhi ya mambo ambayo ni safsafatil umur, mambo madogo madogo yasiyofaa, ukawa ni mwenye kuyapuuzia, bado utaishi katika matatizo na utaikosa furaha, ingawa utakuwa umebeba elimu iliyotimia ndani ya kichwa chako. Huenda tusiwe wenye kurefusha sana, na hadithi hii ina faida zilizokuwa nyingi. Nitaweza kukupa baadhi ya haya maneno ambayo wameeleza kwayo wanawazuoni, ambapo kwamba wanatuzingua na kuturejesha, kutuzindua, wakisema kwamba ewe ambaye umeghafilika na jambo hili, unaishi katika hali ambayo yani ya kuikosa furaha. Leo rafiki anatafuta ni wapi ambapo atakapompata rafiki wa kusuhubiana naye. Leo mme anajuta, anasema kwa nini huyu mke mimi niliweza kumuoa? Leo mke anajuta, anasema kwamba kwa nini mimi niliweza kwa nini mimi sikujuaga tu mapema tukaachanaga tu huko, wala tusiwezi kuishi pamoja. Sikiliza ndugu yangu, nikueleze haya maneno. Yaqulu al-Imamu Ahmad rahimahullah, Imamu Ahmad anasema kwamba tis'atu a'sharin husnul khuluq fi taghaful. Tis'atu a'shar, mambo 9 katika 10, mambo 9 katika 10 ambayo yanayoijenga tabia iliyokuwa nzuri ya mwanadamu. Ataghaful ni kufanya nini? Ni kupuuza. Allahu akbar, ni kupuuza. Maana ya kupuuza ni ipi? Ni kuwa mzembe, uacheache tena nyumba ikiwa chafu unaacha? La, hatujamaanisha huko. Umemkuta mke ndio hivyo tena, ni unapuuza tu, la, hapana. Bali tunachokusudia, ewe ndugu yangu nisikilize, unaozingatie, kinachokusudiwa katika kupuuza kwako ni yale mambo madogo ambayo unaona haya mimi hayatokuwa na natija yoyote, haya Mathalan, yani umekuta pale mke pametokea jambo fulani tu, mathalan tuchukulie mfano mke babake kaumwa, lakini kwa kuwa tu mume hajapiga simu kuuliza kule vipi hali ya baba anaendelea aje, mke tayari ndio huyu amevimba, wewe unipendeagi familia, hauna mapenzi na baba yangu, hauna mapenzi na ndugu yangu. Na mambo mengine ni madogo tu, wakati wote atachukua simu atampigia, atamjulia hali. Sawa. Mume hajaweza, mkewe hajaweza kumwandalia chochote, labda kwa chakula chake amezidisha, kama mfano ambao unakaa unatokea kwa wengi. Hata mtu anakaa anapiga kelele kwamba hajanipikia chapati vizuri. Mambo mengine ni ya kupuuza tu, kwa wakati ataenda atasuluhika na atapata natija iliyokuwa njema. Imamu Shafi'i anasema, na katika maneno hayo anasema baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba inna taghafulu, sikiliza hiyo ndugu yangu, inna taghafulu fannun la yutqinuhu illa muhtarifi saada, kupuuza mambo haya madogo madogo haya yasiyofaa tu, haya ambayo yanakuja kuwajengea nyie hasira, mnalala usiku hadi kucha mjasemeshana. Inna taghaful, kuyapuuza haya mambo, fannun la yutqinuhu, ni fani ambayo ima ni somo ambalo, ima ni tahasusi ambayo la yutqinuhu, haiwezi akawa ni mwenye kuitekeleza kisawasawa, yani kwa ubora kuitekeleza hii tabia ya kupuuza baadhi ya mambo, illa muhtarifi saada, isipokuwa yule ambaye anayetambua maana ya furaha, ila yule ambaye anayediriki umuhimu wa furaha. Wallahi ndugu zangu, katika kupuuza baadhi ya mambo kuna furaha. Takhayali rafiki yako tu labda amepanga mauidi, yani mtakutana saa fulani, akawa amekuchelewesha hasira na mengineyo, lakini alipokuja ukawa ni mwenye kuyapuuza, ukamuonesha hili jambo sio lizuri, ukawa ni mwenye kulipuuza. Lakini anapofika, wewe mtu gani? Wewe ni kadha wa hivi na hivi, wewe ni la, utaishi hali ya kuwa ni mwenye kinyongo, utaishi hali ya kwamba ni mwenye hasira ambayo iliyokuwa kubwa. Usama Aljami, mmoja kati ya wana wazuoni ambao ni muasirin, ambao wanayo katika yani ilmu tarbawi, ambao wamebobea sana, anasema kwamba haya maneno yazingatie. Lam ajid, sikiliza haya maneno, lam ajidu adwama lituli alaqati zawjiyati min ataghaful, kamwe sijapata kuona, kamwe sijapata kudiriki adwama, jambo ambalo linaloweza kudumisha lituli alaqati zawjia, maisha ya wanandoa yakawa yenye kuishi muda mrefu, min ataghaful, kama vile kufanya nini? Kama vile kupuuza, kama vile kufanya nini? Kama vile kupuuza. Ndugu yangu, baadhi ya mambo, hili ndilo ambalo utakapokuwa kila kakitu tudaki, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya? Kwa nini haujafanya hivi? Kwa nini usiendi hivi? Kwa nini vile? Wallahi elewa kwamba hautoishi pamoja na huyo mwenzi wako. Ndio anasema hivi, kila mwenye kupuuza jambo kwa mwenzie, inna sharika alhayati alladhi yudaqiq ala kulli saghiratin yakunu muhaddadan bihadmi baiti zawjiyya walau kana muhiqqan. Mume, mke ambaye anayeweka kila kakitu lazima tu atajua, kila kakitu lazima akaulizie, yani yudaki kila kakitu lazima, kwa nini siwi hivi? Kwa nini labda leo kitambaa cha TV haukukiweka kisawasawa? Kwa nini haikuwa hivi? Kwa nini haukufanya hivi? Kila ambaye anayedaki kila kakitu anataka afanye, ajue sababu na mengineyo, huyu ana uhatari wa kuenda kuibomoa nyumba yake, hata kwamba atakuwa na haki ya yeye kuweza kufanya mambo kama hayo. Alaqati tadumu bi shay'in min at-taghadi ahyanan. Tambua ya kwamba maisha haya wanandoa yanadumishwa na baadhi ya mambo yale tunayopuuza, ingawa hautoona umuhimu wake, lakini haya yana faida ambayo iliyokuwa kubwa. Na nitamalizia darsa kwa kuwa hadithi ina faida zilizokuwa nyingi, na inshallah Allah akituwekea wepesi tukapata fursa nyingine tutakuja kukamilisha, nisije nikawachosha kwenye mengi. Namalizia nikikufikia Na kiifidisha nafsi yangu maneno haya, moja kati ya yani waandishi wazuri wa vitabu, ambapo unapokaa na kusoma vitabu vyake unadiriki kufaidika baadhi ya mambo, ambaye ni Adham Sharqawi. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao waandishi wa vitabu kutoka katika nchi ya Palestine. Ameandika akasema kwamba miskinun, sikiliza haya maneno, ndio mwisho wa darasa letu. Anasema hivi: miskinun man ya'taqidu anna al-hubba wahdahu kafin listimrari zawaj. Ni maskini, yani huyu mtu ni katika jumla watu ambao waliokuwa maskini, na hii ni kinaya ambayo watu huwa wanaipigia kwa nini? Kwa kuashiria kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ni yani ndo hivyo tena, miskinun. Kama unafahamu ni maskini mtu gani? Ya'taqidu, anayeamini, yani kukubali ya kwamba anna alhubba wahdahu kafin listimrari zawaj, kwamba mapenzi peke yake ndiyo ambayo yanayoweza kuyaendesha maisha ya wanandoa. Huyu ni mtu ambaye ni maskini, ni miskini. Lakini sikiliza akasemaje, tumuulize ya Adam, unataka kutuaminisha kwamba kumbe sisi kupendana kwetu hakuna maana yoyote? Kumpenda mume kumpenda mkeo hakuna maana yoyote, au na mengineyo? Anatuambia hapana, si kwamba mapenzi si kwamba mapenzi ndiyo ambayo peke yake yanaweza yakajenga maisha ya wanandoa. Hapana, bali mapenzi kwa wenye kupendana, yani na mchumba wake, bilkadu yusilukuma ila atabati baitikuma bifustaniha alabyad wa bibadlatiha alaniqa. Haya mapenzi tunaweza kusema kwamba ndiyo sababu ya nyinyi kuwafikisheni kuzivaa zile shungi nyeupe, yani bibi harusi amevaa, amependeza, mashallah, harusi mume ndio hilo, kanzu yake iliyokuwa nzuri, koti lake iliyokuwa lizuri, amependeza mashallah. Mapenzi yatawafanya msilali, mnafikiria ni lini tutakuana, ni lini tutaishi pamoja mimi na wewe. Lakini sikiliza, anasema kwamba fa amma ma ba'd, ama ya baada ya nyinyi kuvaa hizi nguo, ama ya baada ya nyinyi kuvaa hili kanzu ambalo umetaabika kulitafuta masafa, nenda rudi, mke ndio nenda huku, hii au shungi si mzuri. Haya mapenzi ambayo yamekufikisheni kuvaa haya mambo mawili, baada ya nyinyi kuvaa hizi nguo na mkawa tayari mmeishi ndani ya ndoa, sasa hamtembei barabarani mmezivaa tena. Sikiliza sana, sema kwamba maisha ya baina ya wanandoa ya kuwafanya wadumu, fa huwa ihtiramun, ni heshima, ni heshima, watafahumun, na kuweza kuelewana mume na mke, wa mawaddatun, na mapenzi baina yao, wataghafulun, na kupuuza. Kisha akasema na kumalizia maneno mazuri ya taamal na yazingatie, wa sabrun, baada ya kuwa na heshima kwa mke wako au mume wako, baada ya kuishi na unamtambua na muelewa kwamba mimi nafahamu anachokipenda asichokipenda, baada ya kujawa na mapenzi ukampenda, baada ya kupuuza baadhi ya mambo, wa sabrun, zidisha lingine ambalo ni muhimu lije kufunga mlango wa kuweza kutokea jambo lolote, wa sabrun, na subira. Thumma sabrun, kisha zidisha subira. Thumma sabrun, kisha uzidishe subira. Kamwe kamwe usidhani ya kwamba utakuja kuishi siku hata moja milele na milele ndani ya furaha, ndani ya maisha ya ndoa. Hapana, bali yapo masiku ambayo furaha utaipata na yapo masiku ambayo furaha itakosekana ndani ya ndoa yako. Thamaniyatun tajri ala nnasi kulluhum wala budda lilmar'i an yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma saqmun wa afiya. Mambo manane lazima yatakutokea tu katika maisha. Jambo la kwanza, na haya manane hayana budi, kila mwanadamu yoyote yule lazima atamtokea. Sururun, utaishi na furaha, lakini wa huznun, hautokosa kupata huzuni. Wajtima'un, mtaishi na watu kwa pamoja. Wa furqatun, lakini iko siku mtatengana na wanadamu. Wa yusrun, kuna siku mambo yatakuwa ni mepesi, maisha yatakuwa mazuri mepesi, lakini wa usrun, na ugumu utakuwa pamoja na wewe. Thumma saqmun, Kisha maradhi yatakusibu wakati mwingine. Thumma afiyatun, kisha utaipata vile vile afya. Baqaul insan, kudumu kwa mwanadamu kwa hali moja, kwa hali moja, yani kubaki kwa mwanadamu kwa hali moja ni jambo ambalo ni muhali, kama haliwezi likatengamaa. Haya ndiyo ambayo nimependa kuhusieni ndugu zangu. Wa fil khitam, na mwisho wa muhadhara wa siku ya leo, na kuwageni kwa haya maneno nikisema kwamba wallahi lau sahaba al-insanu Jibrila, wallahi lau kwamba mwanadamu atasuhubiana na Jibrili akawa rafiki yake, lam yaslami almar'u min qala wa min qila, kamwe hatosalimika mwanadamu na kwamba walisema au wanasema. Kad qila fillahi aqwalun mudabbajatun, yameshasemwa maneno mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yakajengwa na yakajengwa. Turwa idha rutila alquranu tartila, na haya maneno pindi Qur'an inaposomwa basi tunapata kuweza kuyasikia namna gani walivyoyasema maneno ambayo subhanallah hayastahiki kwa Allah. Qalu bi anna lahu wuldan, wakasema kwamba Allah ana mtoto, wa sahiba, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sahibi yake au na mengineyo. Zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila, bali ni uongo mtupu, bali ni upuuzi, bali ni upotevu. Hadhi maqalatuhum fillahi khaliqihim, haya ndiyo ambayo wanadamu wamesema kwa Mola wao. Fakaifa law qila fina ba'du ma qila, itakuweje sisi pindi ambapo yatakaposemwa yenye kusemwa juu yetu? Kuwa ni mwenye kupuuza, utaishi na furaha. Walqadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi kwa kweli muhadhara wetu ulikuwa ni wenye faida iliyokuwa kubwa. Yako mengi tu sana ambayo tungeachangia na kuyazungumzia katika muhadhara huyu, lakini tunasema na yako mengi tu sana ambayo huenda insha Allah katika mada zetu za mbeleni huko tutakuja kuyazungumzia. Naam, hakuna ndoa iliyosalimika, wallahi hakuna ndoa iliyosalimika. Lakini katika huko kote anasema mwenye kusema ya kwamba al-ikhtilafu fi ar-ra'yi la tufsidu al-wadda qadiyya, kutofautiana kwa rai baina ya mke na mme isi ndio kigezo kikubwa cha kuivunja ndoa moja kwa moja, ndoa ikasagika katika maisha yake na watu kuhukumiana vingine, bali tofauti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka baina yetu ni kutofautiana kwa rai, na hii ni sunna. Wana wa ilmu wanasema kutofautiana baina ya mke na mme ni miongoni mwa maumbile ya mwanadamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaweka katika maisha yetu. Kwa hiyo nisiwi ni mwenye kuingia sana in deep ndani ya darsa, isipokuwa niweze kuacha nafasi ya maulizo mawili matatu pale ambapo hapakueleweka, hapakufahamika vizuri, ili insha Allah watu waweze kuuliza na waweze kuendelea kustafidi kwa haya ambayo tumeyapata kunako mulakhasa wa maisha ya miaka yote ambayo Waswahili wakafikia kusema eti ni pingu za maisha, eti ni pingu za maisha, ingawa sio kweli. Pingu za maisha. Naam, karibuni wenye maswali wanaweza kuuliza, au kama kuna mahala hamkuelewa unaweza kuwekwa sawa insha Allah. Unaweza ukapandisha mkono au kaandika message insha Allah.
Kama kuna yule ambaye yuko na swali aweza kuuliza au hakuelewa sawa sawa akaweza kuwekwa sawa insha Allah. Na kabla hakujakuwa swali lolote la kuandika au la mwenye kuuliza kwa kufungua mikrofoni, tunapenda kukumbushia kuhusikana na musabaka kuweza kuchangia. Baadhi ya watu mashaallah wameshatuona kwa kuchangia musabaka, Allah ajaze kila la kheri. Pia na tunakumbushia kuhusikana na vifaa vyetu, Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Alhamdulillah, tumekamilisha vifaa, kumebakia kuweza kuviagiza uko nyumbani Afrika insha Allah. Naam. Na kama kutakuwekwa hakuna swali, naam. Kama kutakuwekwa hakuna maswali, yani mada imepata kueleweka. Kuna mtu anatuandikia anasema j'ai pas de question. Maana yake mada imeeleweka. Kama mtu hana swali, yani mada imeeleweka. Allah kujazeni kheri kama mmeelewa hivyo. Na mada haikuwahusu wenye kuoa tu au wale ambao wako kwenye ndoa au wale ambao tayari wameshaolewa au wameshaoa, bali mada iliwahusu hata wale ambao ni mabachela au hawajaweza kuoa. Mada imetugusa sote, wenye ndoa, walioko kwenye ndoa na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Watakapoingia kwenye ndoa wajue maisha ya ndoa, watayavivre aje, wataishi aje. Allah akubarikini, akujazeni kila la kheri. Anasema ndoa definition. Definition ya ndoa, nini maana ya ndoa? Nini maana ya ndoa? Karibu Abdurrashid, nini maana ya ndoa?
Ndoa aslan ni nani la Kiswahili, neno la Kiswahili sawa, ambalo kwa Kiarabu inaitwa zawaji. Ni mafungamano baina ya mwanaume na mwanamke, sawa. Ndio kwa lugha nyepesi wasema kwamba mafungamano baina ya mume na mke ambayo anafanya kuishi pamoja inaitwa azawaji, sawa. Ndio hiyo ndio neno la Kiswahili ambalo na maana katika lugha ya Kiarabu ambayo ikatoka katika lugha ya Kiarabu azawaji. Wallahu aalam.
Maana yake mafunzo ya dini anatufunza kwamba ndoa maana yake ni nini? Ni mafungamano baina ya mke na mme. Maana yake ni makubaliano yale ambayo mwanamume anakubali kwamba yuko tayari kuishi na mwanamke au mkewe, kunako shida na raha, kunako aina zote za matatizo, kunako design za maisha yote, yuko tayari. Kile kifungo ambacho kinaitwa iqdi cha kukubaliana na ile nafasi ya kwamba umekubali, nimekubali, ambacho ni nguzo katika nguzo za ndoa pia, ile ndiyo ndoa, yale mafungamano ya mtu kuishi na mkewe. Inshallah tunaona mada ya leo labda imeeleweka vyema. Kama imeeleweka vyema, Allah akubarikini na akujazeni kila la kheri, kwa sababu hakuna wenye kuuliza, basi inamaanisha kwamba kilichozungumzwa mashaallah kimeeleweka kunako utaratibu mzuri. Au wakati mwingine ikawa ndio zile hali ambazo watu tumepigwa migongo, maanake tumegongwa na yale mambo yetu ambayo labda yanatujiri kila siku. Mwanadamu anaona la, yani ya leo imekuwa kabisa ni yenyewe yenyewe. Kumbe hata hivyo hivyo ni chungu, tuvumilie tu insha Allah. Na kama hakuna swali, tunatoa sekunde 30. Kama hakuna swali, tuweze kufunga ukumbi insha Allah.
Kuna lingine limekuja kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndoa ya mutaa imekaaje? Tupeni faida kwa hilo. Ndoa ya mutaa imekaaje? Tupeni faida kwa hilo. Karibu Namsha.
Yani ndoa ya mutaa ni mambo ambayo yani biikhtisar ni kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wasallama aliliharamisha. Ingawa kwamba pako baadhi ya kauli ambazo zinazosemwa na hiyo kauli wengi jumla muadhamu ya masahaba wameikemea sana, lakini hakuna maslahi makubwa kumuonesha maamuma kwamba ili ni jambo ambalo lilikuwa, ingawa kwamba lilikuwepo kabla kama zilivyothibiti baadhi ya hadithi, lakini mwisho kama alivyoeleza wanazuoni hadithi ambazo zinakuja za mwisho kabisa takriban ama al-fathi, mwaka ambao Mtume sallam alikuja kufungua mji wa Maka, alikuja kuliharamisha hadi siku ya Kiyama, akasema jambo hili la ndoa ya mutaa ni haram, ni haramu hadi siku ya Kiyama. Ndio hadithi ambayo Mtume iliyokuja, sababu hadithi pako hadithi ambayo ilipokelewa yani fi ghazwati Khaybar, zikaja hadithi zingine tofauti hadi baadhi wakaeleza wakasema ya kwamba yani wakasema ya kwamba Ibn Abbas alikuwa ni mwenye kulijuzisha hilo, sawa. Zipo kauli ambazo zinanasibishwa kwa Ibn Abbas, lakini kauli ambayo kama ilivyokuwa kaida kwa wanazuoni ya kwamba pindi ambapo panapokuwa taarud baina kauli mbili, sababu hadithi nyingine ambayo ilipokelewa na Ali ndio ambayo wanazuoni wa yani yastadiluna bihadha alhadith katika fani katika kuliharamisha hili jambo kama walivyoeleza wanazuoni, Allah arehemu wote kwa ujumla. Hadithi ya Ali inakuja kukadimishwa kabla ya hadithi ya nani, ya Ibn Abbas, kama ilivyokuja kaida inasema kwamba idha taarud, pia kwa taarud, yani kauli moja ya sahaba na nyingine ya sahaba, ipi ambacho kauli ambayo ni aula, bali natazama huyu sahaba na huyu mwingine, Ali na Ibn Abbas. Ibn Abbas ni mdogo, ni miongoni katika masahaba ambao hata walikuja, yani ambao tunafahamu historia yake kwamba walikuwa ni wadogo, sawa. Na Ali anafahamika khalifa wa Kiislamu ambaye alisuhubiana Mtume, ambaye ni mkubwa. Bal ibra, mazingatio ni kwa yule ambaye aliyekuwa nini, aliyekuwa mkubwa, na ndilo ambalo wanazuoni wengi wakarajihisha, na kama alivyoeleza katika darsa ambalo tulifuatilia Sheikh Muhammad ibn Mukhtar Shanqiti, kama alivyoeleza kwamba hii ndio kaida katika kaida ambao wanazuoni msingi wanaotembelea. Almuhim biikhtisar ni kwamba hili jambo ni haram, ni haramu, haijuzu, kwa kuwa ndani yake ukija ukatazama kuna mafsada ambayo yalikuwa makubwa kabisa, mafsada ambayo yalikuwa makubwa. Takhayal, mwanamke kama mwanamke au binti amekuja nyumbani, umeposewa ya na fulani ambaye mimi nakuoa baada ya wiki na kuacha hivi, baada ya kuisha kuolewa ukaja kwenu tena, nani ambaye atakuja kukuoa tena? Umepoteza, kama tunasema kwa uchache ile lugha yetu ya mjini ya kwamba umepoteza soko, sawa? Yani umepoteza ule utu wako. Hili ni jambo ambalo hali yani linapoteza nini ile heshima ya mwanamke, linapoteza ule utu wake, linapoteza na kumpotezea mengi ambayo yalikuwa ni maslahi yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akahalalisha ndoa, akaambia muoane, muishi pamoja na mdumu katika ndoa zenu. Jambo la mutaa hili ni haram, ni haram. Na watu ambao kwa sasa wanashikamana nalo ni Mashia, na hawa la ibra lahum, hatuna mazingatio, hatuwezi kusema kwamba tutachukua mafunzo kutoka kwa Mashia, kwa kuwa hao tunawafahamu kwamba ni watu ambao hasatan wako tofauti na sisi ambao tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ingawa nao wanasema hivyo, lakini si kweli, ni tofauti na wanavyotueleza sisi tunavyoeleza. Hayo ndio kwa uchache tu kubainisha kwamba hili jambo ni haram, ni haramu, haijuzu. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, shukran, shukran kwa majibu hayo yenye kueleweka vyema kuhusikana na ndoa ya mutaa, yani ndoa ya muda. Na watu wengi sana wakisikia ndoa ya mutaa labda hawaelewi nini maana ya mutaa. Yani wanaposema neno mutaa au ndoa ya mutaa wanatumia kwa neno ndoa ya muda. Mwanamume anamchumbia mwanamke kwa mapatano ya muda na kuoa wiki mbili Zikifika tunaachana. Mtu anamchezea mwanamke, wiki mbili zikiisha anamuacha. Katika mafsad makubwa ambayo yako katika hii ndoa, seuze kama umemwachia ujauzito ndani ya wiki mbili akenda kule, huyu mtoto nani atamlea? Ataishi na mazingira yaliyokuwa mazingira gani? Maisha ya kuishi bila baba. Haya, umeenda tena sehemu nyingine, umeoa mwezi, umeacha, itakuwa ni yale yale masala ya nini, mafsad ya kuweza kutengeneza au ya kujalia watoto wengi ambao wanaishi bila mababa. Manake mtu unakwenda hapa unaacha mimba, unakwenda zako, unakwenda huku unaacha, unavunja bikra za watu, unakwenda zako, unategemea kuna maslahi gani ambayo yanayopatikana katika hii ndoa? Hizi ndoa ni ndoa ambazo ni ndoa batili ambazo zinapigwa vita sawa na ilmu yetu ya kisheria au sawa na vile inabainishwa kila siku kunako vitabu vya wana wa ilmu wa kisuna. Na kuna upokezi wowote ule kwa wanandoa kwa kuishi mbali bila kukutana na ndoa yao inasihi? Anasema kuna upokezi wowote wa wanandoa kuishi mbali, mathalan mwanandoa mmoja anaishi mfano Afrika, mwingine anaishi mathalan Amerika au Europa, watu wanaishi kwenye hayo mambo. Je, kuna ushahidi wowote wa watu kuishi maisha kama vile hayo na ndoa yao inasihi? Labda tuseme kwamba katika kuliingilia hilo kabla ya kumpatia mwalimu wetu, kuna hali ambazo labda zinakuwa zinajitokeza, labda kwa mtu yuko mbali na familia, amekwenda kutafuta maisha mathalan hivyo kwa muda, na sio maisha yote kwamba ataishi huko ambapo yuko kwa muda kadhaa, amekwenda kutafuta maisha mwaka mmoja, miaka miwili, anarejea nyumbani na kuweza kuishi na mke wake kwa muda, pia anatoka hivyo. Hayo ni katika masala ambayo ya labda kielimu, kwenda shuleni kwenda kusoma, mzimie labda masala mengine ya shuleni kwenda kusoma hivyo kwa miezi kadhaa anarejea. Ama kitendo cha mtu kuishi mbali na mke kwa miaka yote, hili jambo halijawa katika sheria kwamba mtu aoe kwa kumtelekeza mwanamke, kwa sababu miongoni mwa ukamilishaji wa ndoa pia kuna jambo fulani ambalo lazima lipatikane, ima kukutana kiibada ya mwili mke na mme, sawa. Hii ni katika moja miongoni mwa malengo ya ndoa. Sasa wewe huyu mwanamke, na tusemeni hasa katika jamii zetu, katika masala ambayo mengi yanatokea, unajikutana kijana anaoa, baada ya kuoa anakwenda kuishi mathalani mbali kabisa na mkewe, miaka, mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Mnategemea nini huyu mwanamke aishi je? Anakula bado angaliki anashiba, virutubisho vya vyakula vinatengeneza proteini mumwili. Afanye nini katika kile kitendo ambacho yeye miongoni mwa sababu za yeye kuolewa au zimo katika sababu za kuolewa ni yeye kuondolewa shahawa zake na huyu mume wake. Ndio najikutana vijana wa mjini wanakukazia mke, kijana anakuwa anamkaza mke wako. Masala ambayo yanajiri sana, mwanamke anaishi mbali na mwanaume miaka, wengine wanaishi hivyo hivyo mbali na wake zao, wanajikutana wako wanaishi na wanawake nje ya ndoa. Kwa kunini? Kwa kudai kwamba niko natafuta maisha kwa muda mrefu, unashindwa kwenda hata kuikaa na mke wako. Haya ni masala ambayo leo lazima watu wayazungumzie kwa ubainifu. Kuishi mbali na mwanamke zaidi ya miezi misita, misaba mpaka mwaka, ikadiriwe kwa kipi na kwa malengo yapi, na iwekwe muda. Umar ibn al-Khattab aliwarudisha watu wako kwenye ghazawat, kwenye vita, akaenda kumuuliza binti yake Hafsa, hivi mwanamke anaweza akastahimili kumsubiri mmewe kwa kiasi gani? Akamwambia mpaka miezi misita hivi anaweza akastahimili, mitatu mpaka na misita. Umar ibn al-Khattab aligeuza jeshi wale ambao walitangulia warudi nyumbani kwa kuja kufanya nini? Kuzipoza shahawa za wake zao. Na ndio maana leo zina imekuwa nyingi, leo ufisadi umekuwa nyingi kwenye jamii zetu. Kwa nini? Watu Mtu anamsafirisha mke wake Ulaya, nenda Ulaya ukatafute maisha, nenda Arabuni ukatafute maisha, unamtanguliza huko huko, yeye anafanya nini? Wewe eti na mimi nakwenda kutafuta maisha kwa miaka kweli, nenda rudi. Hapana, Waislamu, hili jambo lazima lizungumzie kwa mipaka na watu wajue ni kiwango gani ambacho watu wataishi mbali na wake zao na kuja kurejea kadhalika kuja kuishi nao kwa muda, sio miaka yote tu kwenda kutafuta maisha. Ulimuoa nini? Mwache akaolewe na wale ambao watakaomshika, mwache akaolewe na wale ambao watakaomdhibiti, na sio kumuoa mwanamke unamtelekeza nyumbani eti unakwenda kutafuta maisha, au unamuoa mwanamke eti yende unamwambia yende akatafute maisha, utakaziwa usiku na mchana. Wallahu a'lam.
Jazakallah khair Sheikh Kudra, Allah akubariki kwa tawdih na mashallah kwa kulibainisha zaidi kuliko sisi. Na mimbabi yani tahsin, yani kwa kuzidisha uzuri zaidi ya uzuri. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, waashiruhunna bil ma'ruf, muishi nao kwa wema. Utakuweje wema wa kumtelekeza kama alivyoeleza Sheikh Kudra, kumwacha mwenzio? Ndio hivyo tena. Sawa ni katika kutamani kuwa pamoja na mume wake na kuwa mbali naye, mambo kama hayo. Ala kuli hali, hili jambo kama alivyoeleza Sheikh Kudra lipo na misingi, sio jambo ambalo basi mtu ataondoka tu anaenda kutafuta maisha. Na kama alivyoeleza, yani katika kuzidisha uzuri wa ile ambalo eleza, akasema kwamba watu wengi leo ndio kauli ambayo iliyopo, mtu anafikiria kwamba mimi nikienda Ulaya ndio nitapata maisha tu peke yake. Hii ni katika mambo ambayo mtu kutokuwa na utegemezi mkubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba ukienda ndiyo ni katika sababu za kwenda kutafuta ikatazwi, lakini si kwamba una garanti ukienda Ulaya utapata maisha, la, hapana. Bali hata utaweza ukaishi naye kam wangapi tumesikia katika historia inasimulia kwamba walikuwa wanaishi na wake zao kwa mkate, wanaishi, wanalala, wanatosheka. Ingawa wengine atakwambia la, mke leo hatovumilia hayo, hali imeshakabadilika, wale walikuwa ni maswahaba, hawezi kulinganisha na sisi. Na sisi tunasema kwamba tashabbahu bilkirami wa in lam takunu mithlahum, jifananisheni na wema ingawa kwamba hamtokuwa mfano wao. Inna tashabbuhu bilkirami falah, kujifananisha na wema kuna kufaulu ndani yake. Kwa hiyo hili ni katika mambo ambayo leo baadhi na vile vile katika masikitiko tuliokuwa nayo, Allah tuongoze na atusamee katika mapungufu tuliokuwa nayo na aziongoze ndoa nyingi za Kiislamu. Wa inshallah Allah kituwekee wepesi, kwa kuwa mada bado tunaendelea. Leo tumechukua kipengele cha kwanza katika hadithi na huku mbele kuna vingine ambavyo vilivyopo huko inshallah. Wallahu ta'ala alam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna swali linasema, je, yafaa kumpiga mume wako kama kakosea adabu wazazi wangu? Nasema ni mwanamke ali anasema inafaa kumpiga mume wako kama kakosea adabu wazazi wangu.
Wallahi hili jambo na ikasema kwamba linazoeleka kwa wanaume, kwa wanawake yani ni nadra sana kusikia mambo kama haya. Allah ndio alivyoeleza ndani ya Qur'ani akasema kwamba wadribuhunna, na muwapige ikiwa kwamba watakosea, watakuwa mambo kama hayo. Lakini kupiga, je, kupiga ni aina gani? Ni ya kuvunja mfupa? Ni ya kuteketeza sura ya mtu? Ni ya kumwachia makovu katika mwili mtu? La, sio hivyo. Katika kupiga kuna misingi yake, na ndio maana tukaingia kwenye hadithi katika ile ambayo tumesema kwamba faghadabani, akanichukiza. Lakini Ali alifanya nini? Hakuinua mkono wake kumpiga mwanamke Muhammad. Yani katika vile vile ni ya kuzingatia haya. Na hivyo hivyo, je, afaa mwanamke kumpiga mumewe? Ya hadha, naweza nikasema kwamba ni miongoni katika mambo ambayo ikiwa kwamba amekatazwa kwa mwanamume itakuwaje kwa mwanamke? Yani haya ndio katika lugha ambayo yani katika usulu wanasema kwamba ni yani katika kiasi, katika kupimia mambo, ikiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakataza wanamume kuwapiga wake zao, sawa, katika kuwapiga mambo kama haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria kuwapiga, lakini katika misingi ipi? Kuna misingi, sio kupiga unavyotaka, hapana. Ikiwa kwamba Allah ameweka hili la msingi katika, itakuweje kwa wanamume? Kumbe Hili jambo naweza nikasema kwamba ni bora zaidi kuliko kufikia hatua kama hiyo. Kama mume unaona ni mdhaifu na nini, chukua fursa nyingine katika hali nyingine kuliko kufikia katika kuelekeza mambo ya kuweza kupigana. Allah atuepushe na tulinde na hali kama hizo.
Amin, amin, amin. Naam. Naona hakuna swali lingine na tuweze kufungia kikao chetu cha siku hii ya leo hapo insha Allah, tuweze kukomea hapo na tutaendelea insha Allah na mihadhara yetu kama kawaida. Tunakupongezeni na tunakushukuruni kwa wote ambao mliohudhuria katika kikao cha leo. Akubarikini Mwenyezi Mungu, afungulieni riziki za halali na kuepushieni na haram daiman wa abadan. Allah akuondoleeni maradhi yaliyomo mwilini mwenu na sote kwa ujumla. Allah awarehemu waliotutangulia. Allah atusamehe madhambi yetu makubwa na madogo, atuweke wepesi katika mambo yetu, atuweke wepesi katika mambo yetu, katika mambo yetu ya dunia yetu na akhira yetu, na atujalie kuweza kufuzu na kupata pepo ya Firdausi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia takumbushia musabaka unaendelea kuchangiwa. Wale ambao watakuwa na chochote waweza kutuona au kuona wale ambao ni wahusika wanaosimamia suala hilo, insha Allah tukawaelekeza au tukawaambia njia zipi wanaweza kujitolea michango yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tunamshukuru kijana wetu mdogo wetu Abdurrashid kwa mengi mazuri ambayo anatupa kila tunapomwalika, na tunamuomba asishindwi kwa wakati wowote tutakapomhitaji kutupa yale ambayo anayostafidi kwa mashehe zake na walimu zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.